Kama hamjaridhika na ulinzi uliopo kwa sasa au hamtaki ulinzi, semeni tuache, ili kila mwananchi ajilinde yeye mwenyewe.
Semeni. Ndiyo. Mwenyewe. Ndiyo baba, toa sumu.
Tuache kwamba kila mtu anaona ile 5,000 kwake ni mali, tuache. Sisi hatujalazimishwa.
Kwa hayo ndio yaliyopelekea kwa kiasi kikubwa sisi kuanzisha ulinzi shirikishi. Na toka ulinzi shirikishi umeanza, sijawahi kusikia tena mama mjane amebakwa, sijawahi kusikia. Lakini swala la wizi kama tunavyoona, watu wamebaki wanaiba mchana kwa sababu wanajua mchana ulinzi shirikishi hawapo, lakini kwa usiku tunaamini mtaa wetu uko salama. Lakini changamoto wanaopata askari wetu wa ulinzi shirikishi, kuna baadhi ya wananchi wasiotakia mema mtaa wetu huu wa Mji Mwema. Yale makubaliano tuliokubaliana ule mwaka 2022 ya kila kaya kutoa shilingi 5,000 kwa niaba ya kuwalipa posho hawa vijana wa ulinzi shirikishi, imekuwa ni changamoto kwa wananchi wachache kutoa hizo fedha.
Ndugu zangu, mnatunyong'onyesha kwenye michango. Inapofika wakati wa kuchanga kwa mwezi ni shilingi 5,000, lakini mtu akiona husa kwamba haya wamekuja kuchukua hela ya ulinzi shirikishi, mtu anamtuma mfanyakazi wa ndani amwambie hawapo, na tunamsikia hawataki kutoa. Kwa hiyo mapato tunayoyapata sisi ni madogo sana, yanatunyong'onyesha.
Na kuzongoza kuna wawili kubali na
Nadhani hili watu wengi linawagusa kwa sababu wengi hawatoi. Tukisema hivi tumtaje mmoja mmoja ni aibu. Tushirikiane kwenye ulinzi, tuungane mkono ili ulinzi uimarike.
Ndiyo.
Mji Mwema hii sasa hivi ukichukua bodaboda inaogopeka.
Watumbue.
Bodaboda kuja huku Mji Mwema anajua kabisa kwamba kuna walinzi kule hawana roho.
Naogopa.
Na mimi na wenzangu tunapokuwa usiku tunabadilika.
Nasema pita 200 hapo
Mchana mimi na wewe ni rafiki, usiku nipo kikazi zaidi.
Nakuwa adui.
Tumezungumza, unapokuwa nje ya Mji Mwema usiku hatukatazi kutembea. Njoo na bodaboda aliyevaa reflector. Wewe unakuja na bodaboda hana reflector, unasema ni bodaboda wangu, akikuibia unatufuata tena sisi. Swala hili la ulinzi ninajilinda mimi pamoja na wewe.
Uende Ujiji.
Tumejitolea kulinda. Hiki kiasi kidogo tulichokipanga cha shilingi 5,000, ukimweka mlinzi wa kwako kama wewe ni shilingi 50,000 na kuendelea.
200,000
Sasa kama kila nyumba itaweka mlinzi, kuna nyumba zingine tia maji tia maji, hela yenyewe inakuwa ni ngumu kama shilingi 5,000 kutoa. Utaweka mlinzi, utakuwa kila siku unaibiwa TV, unaibiwa hiki, unaibiwa hiki.
hawezi. TV yenyewe anayo.
Utalaumu uongozi wa mtaa, na wakati tayari wameshakurahisishia kuleta ulinzi.
Walinzi ni kweli kabisa.
Vijana tulikuwa zaidi ya 15, sasa hivi wamepungua. Tunavunjiana moyo kwa sababu ya ulinzi, watu ushirikiano haupo.
Ndiyo.
Ndugu zangu, ninaloeleza ni kwamba ni hivi, sisi tunapiga patrol nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, lakini kuna watu wanaacha makusudi milango wazi, madirisha wazi, vitu wanaacha nje. Sisi hatukai kwenye nyumba ya mtu. Tukikaa kwenye nyumba ya mtu inatakiwa tuwe walinzi zaidi ya 500. Kwa hiyo sisi tunapiga patrol, na tunapopiga patrol tunapiga patrol kwa kuwawinda binadamu wenzetu wanaotumia akili. Kwa hiyo ndugu wananchi, ushirikiano wa kwenu nyinyi na sisi ndio unaotupa sisi nguvu wa kuweza kufanya kazi. Na nguvu hii ni kwamba wewe ni mlinzi wa ndani, mimi ni mlinzi wa nje. Unaposikia jambo kwenye lisiti zetu kuna namba. Sisi tumeshapita kule au tumepishana kule, lakini kuna mlinzi, yani kuna mwizi amekuja, piga simu tuje tusaidie. Kuna kumfukuza, kuna kumkamata.